Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tumeshaomba, tutaenda kuangalia, tutafungua pamoja na mimi Waefeso sura ya 6, tutasoma mstari wa 10 mpaka ule wa 18. Waefeso sura ya 6, fungua tu ili tusome pamoja, twende pamoja. Yako mambo ambayo yatatusaidia, na kitu tunachoenda kuangalia ni vita vya kiroho. Sema vita vya kiroho. Vita vya kiroho. Tunaenda kuangalia vita vya kiroho, na lengo kubwa la kuangalia vita vya kiroho ni ili kujua upinzani uliopo katika ulimwengu wa roho na kujua namna gani ya kuweza kushinda na kubakia kuwa washindi katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo lengo ni kujua huo upinzani, lakini sio tuishie kuufahamu, tujue namna ya kuweza kuwa washindi na kuendelea kushinda. Basi tuchukue tusome kwenye maandiko yetu na tutasoma pamoja. Tuanzie mstari wa 10, tusome. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, na kisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Haleluya! Tunaona mahali tulikosoma, kadri unavyoendelea kusoma unapata nguvu. Haleluya! Kisoma unaanza kuona mambo ya vita na upinzani katika ulimwengu wa roho. Lakini ukiendelea kusoma unaona namna ambavyo unaendelea kupata nguvu za kuweza kushinda, kwa sababu unapewa mbinu za kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa kitu ambacho cha kujifahamu ni kwamba katika ulimwengu wa roho zipo falme mbili. Ziko falme ngapi? Falme mbili. Na hizo falme mbili haziko upande mmoja, ni falme zinazopingana. Hazina makubaliano, hazina ajenda moja, hazina mpango mmoja. Ufalme mmoja ni kwa ajili ya kuangusha na ufalme mwingine ni kwa ajili ya kujenga. Haleluya. Kati hizo falme mbili uko ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa nuru. Ufalme wa Mungu ambao ni ufalme wa nuru. Lakini upande mwingine ni ufalme wa shetani. Bwana atusaidie. Kwa hiyo ukiwa na Roho Mtakatifu Unaweza kuugua ukaondoa ubinafsi, ukaombea mambo mengine kama apendavyo Mungu. Mungu anaweza akakutumia wewe kumwombea mtu ambaye hata hutaki kumwombea, wala hujisikii kumwombea, hujisikii kabisa kumwombea. Kuna mtu anajisikia kumwombea adui. Unaweza ukajisikia, mimi najisikia kuombea maadui wangu. Hamna. Huwezi kujisikia kuombea kila kitu. Lakini Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuombea mambo mengine. Vinginevyo tungekuwa wabinafsi sana wa maombi. Lakini yeye anaombea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Yeye ndiye anayetusaidia kuombea, kusimama badala ya. Kusimama badala ya. Ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kusimama badala ya. Umchukue mtu yeyote mwambie ombea Israeli. Anakuambia alafu. Alafu. Simama ombea waovu Tanzania. Halafu iweje? Sina nafasi kwa sasa. Sina nafasi, sio kipaumbele changu. Bwana tusaidie. Lakini tukiomba katika Roho tunaondoa ubinafsi katika maombi. Tunaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Haleluya waombezi. Haleluya waombezi. Haleluya waombeaji. Tunaosimama badala ya. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo anaondoa ubinafsi katika maombi. Lakini kitu kingine, tunapoomba katika Roho Mtakatifu, Roho anajua kipaumbele. Roho Mtakatifu anajua kipaumbele. Unaweza ukapanga, unaomba, ndiyo unaomba sawa. Unafanya mapenzi ya Mungu, unaomba. Na Mungu anataka uombe. Anataka tuwe waombaji wa kila saa, kila wakati. Unaomba na unayo maombi ya kuomba, kwa sababu unaambiwa haja zijulikane na Mungu. Kama sisi tunavyoleta maombi hapa, unalo jambo lako la kuombea na umeenda mahali pa kuomba. Lakini unapowezeshwa ukaomba katika Roho Mtakatifu, anajua kipaumbele cha kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukawa unaomba Mungu akupe chakula, unaomba Mungu akubariki, mwingine labda anaomba gari na nini, kumbe yuko mtoto wako anayepata ajali, yuko mahali fulani anapata ajali, yuko mtu anayetaka kujiua, yuko mtu ambaye anataka kujiua na Mungu anamtaka katika ufalme. Wako watu ambao wako kwenye vita na mapambano makali, wanakutaka wewe uwafungue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe umeng'ang'ana, umeshika hilo jambo unaloliombea. Lakini tunavyoomba katika Roho, anajua kipaumbele kwamba huyu mtumishi wa Mungu wakati huu anatakiwa aingie vitani, aanze kupambana, sio kuombea hitaji lingine. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo anatupa kipaumbele cha jambo gani tuliombee kwa wakati huo sahihi. Kuna bomu anatakiwa, kuna mtego anatakiwa autegue. Kuna bomu limetegwa mahali anatakiwa litegue katika ulimwengu wa roho. Lakini anaomba vitu vingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kuomba katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri sana kuomba katika roho, tutajua kipaumbele. Lakini kitu kingine cha ngapi? Cha sita. Jambo la sita, anaomba kwa mzigo usioneneka. Tukiomba katika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaomba kwa mzigo usioneneka.
Kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Ndio faida ya kuomba katika Roho Mtakatifu, kwa kuugua. Kwa kweli ina ukweli usiopingika, kwa sababu ukimuinua mtu mmoja hapa umwambie kama hana Roho Mtakatifu hajajaa Roho Mtakatifu, anaambiwa jamani, ombea mahali fulani, panaweza pakatokea vita. Si tutakuwa kama tunacheza eh? Hakuna mtu ambaye ataugua aanze kulia hapa na kuugua kuomba kwa ajili ya hapo mahali. Hiyo hapana. Hata ungeambia yeye ni muombee mamako mzazi anaumwa, anatakiwa apone, maana ugonjwa huu utampeleka mahali pabaya, ukashtukizwa kuomba bila kuomba katika roho. Hapana, huwezi kuugua. Huwezi kuugua. Ombea hao watakatifu wa Mungu, wana mapambano, unaelezewa. Huwezi kuomba mpaka umeingia katika roho. Ni mpaka umeingia katika roho, hata ungeelezewa jambo gani. Nikwambie, Mungu wetu ni wa huruma sana. Mungu wetu ni wa upendo mno. Mungu wetu ni wa upendo mno. Akiombea wenye dhambi anajua namna ya kuwaombea kwa huruma, kwa pendo la kiungu. Akiombea watu wake anajua jinsi ya kuugua, jinsi ya kulalama, anajua kuliko sisi wenyewe kama sisi. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Lakini tunavyoomba katika roho, tunaomba kwa kuugua, kwa mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaomba ukasema jamani, nililia, nililia kwa ajili ya jambo fulani, nililia jamani. Hapana, ni Roho Mtakatifu aliugua. Roho Mtakatifu alibeba huo mzigo kwa pendo la kiungu. Kwa hiyo anaweza kuomba kwa kuugua, kwa lugha nzuri, kwa lugha nzuri ya kuugua mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo watu wa Mungu, jamani, tuombe katika roho. Tuombe katika roho. Tuombe kila wakati. Tutapata nguvu za kuomba. Tutapata nguvu za kupambana. Tutapata nguvu za kukabiliana na adui aliye mbele yetu katika ufalme wa giza. Haleluya! Tutaomba kwa mzigo, tutaomba kwa nguvu, tukiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Kwa hiyo tuombe kila wakati katika roho. Hii ni silaha ya ajabu inayotuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wito wa idara hii ya maombi kwa sisi waombaji. Jamani, tuwe waombaji, tunaomba kila wakati katika roho. Tuombe kila wakati katika roho. Kitu kikubwa na lengo kubwa ambalo nimeliweka kabisa, yani katika somo hili, tumemfahamu adui, tumefahamu ufalme mwingine huu wa giza, tumeujua vizuri sana asili ya vita vyetu na mambo ya kuzingatia. Lakini kitu kikubwa cha kumwomba Mungu atubatize na hiyo roho ya maombi, ya kuomba bila kukoma katika roho. Haleluya! Ndio maombi yangu, na nitaenda kuomba katika makanisa yetu, tuchochee na kuonyesha huo umuhimu wa maombi, tupate waombaji wanaoomba, wanaosimama kuomba, kuwa waombezi, waombaji wa bila kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunao watu wa Mungu hapa ambao ukitoka hapa utaenda kufanyika chachu ya mtu mwingine kuwa muombaji anayeomba katika roho, anayeupanua ufalme wa Mungu kwa njia ya maombi, anayepigana kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya watu wa Mungu. Kwa hiyo tunao hiyo majitu hapa. Nataka tukitoka hapa tutoke mijitu yenye misuli Ya kuomba, lakini tunao ambao wenye uwezo wa kutia chachu kwa watu wengine. Tupate watu wa kusimama waombezi katika makanisa yetu. Tupate watu wa kusimama kuomba asubuhi, tupate watu wa kusimama kuomba mchana, tupate watu wa kusimama kuomba jioni, tupate watu wa kusimama kuomba katika mikesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo wewe hauko hapa kwa bahati mbaya. Nataka utoke hapa ukiwa jitu linalokabiliana na ulimwengu wa giza kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie. Naomba tusimame katika uwepo wa Bwana. Tusimame katika uwepo wa Bwana.